طال دربنا لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين. ومهما طال.
الحمد لله رب العالمين يا رب، كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا، دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, baada ya kukuamkia kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu na baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karibu tena katika vipindi vyetu venye mfululizo chini ya anwani fadhakkir bilqurani man yakhafu wa'id, kumbusha kwa Qurani kwa yule atakayeogopa adhabu za Allah jalla fi'ula. Na kwa kuwa tupo ukingoni kabisa mwa mwisho mwisho kabisa mwa vipindi vyetu hivi, nimeona katika halaka hizi zilizosalia tutafute aya zilizotukumbusha masala mazima ya safari ya akhera. Katika kipindi kilichopita tulikukumbusha namna gani Allah anavyoelezea ubaya wa kutaamal na kujihusisha na riba. Katika vipindi hivi viwili vilivyosalia, insha Allah tutakuletea aya hizi zinazotukumbusha kuna kitu kinachoitwa kifo, umauti, njia pekee ambayo mwanadamu atakutana na Mola wake. Huenda asa tukawa tumepata khitam iliyo nzuri kupitia katika vipindi vyetu hivyo. Khitamuhu misk insha Allah jalla fi ula. Tutachukua aya nambari 31, 31 katika suratu Az-Zumar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innaka mayitun wa innahum mayitun, innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. Innaka mayitun, hakika yako wewe Muhammad ni maiti.
Yani ni maiti mtarajiwa. Wewe utakufa, umauti lazima utauonja, umauti lazima utakufikia. Wewe Muhammad, iko siku utakufa, iko siku utakuwa maiti, iko siku utakuwa marhum. Wa innahum mayitun, na hakika ya wao watakuwa wenye kufa. Lau damat lighairika lama wasalat ilaika, laiti dunia hii ingelibaki kwa wale wenzetu wasiokuwa sisi, isingeweza kutufikia mimi na wewe. Allahu akbar. Kam min alatqiya walasfiya matu, wangapi katika wacha Mungu watakatifu waliokufa. Bali alladhina matu afdal min alladhina baqaw, bali naweza kusema wale waliotangulia kufa na waliobaki, waliotangulia kufa ni bora zaidi kuliko sisi. Limadha? Lianna al-anbiyaa jami'uhum illa Isa matu, kwa sababu manabii wote wamekufa, masahaba watakatifu wamekufa. Hivyo waliokuwa chini ya ardhi na waliokuwa juu ya mgongo wa ardhi, waliokuwa chini ya ardhi ni bora zaidi, kwani kuna wapo walio bora zaidi kuliko mimi na wewe ambao tunaishi hivi sasa juu ya mgongo wa ardhi. Lamma hadarat alwafatu nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umauti ulipomfikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana yamsahu wajhahu sharifa bima'in barid, alikuwa akipaka uso wake, akipaka maji ya baridi. Wakana yaqul, na alikuwa akisema la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat. Na alikuwa akishuhudia Mtume Muhammad na akishahadia Mtume Muhammad, huku anasema amma kweli umauti una uchungu. Naam. Katika riwaya nyingine alikuwa akisema Allahumma hawwin alayya sakaratil maut, ewe Allah nifanyie uwepesi uchungu wa mauti. Idha kana halu lmustafa hakadha fama baluka ana wa ant, ikiwa hali ya Mtume Muhammad ilikuwa hivyo, uchungu wa umauti ameuonja kiasi ambacho alikuwa akitoa shahada, kiasi ambacho alimwagiza Bibi Aisha bakuli ya maji ya baridi, akawa anapaka na kupooza uso wake kutokana na uchungu wa umauti. Itakuwaje mimi na wewe siku ambayo umauti utatufikia? Naam. Aina khairu khalqi llahi Muhammad laqad mat, yukwapi kiumbe bora kuliko viumbe wote duniani? Mtume Muhammad amekufa. Kullu nafsin dhaiqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na hakika si vinginevyo mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, ama yule atakayeepushwa misukosuko ya moto na akaingizwa peponi, huyo ndio aliyofaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, Wala hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya watu. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu man 'alayha fan, kila aliyekuwa ndani na juu ya ulimwengu huu ni mwenye kuondoka, ni mwenye kuisha, ni mwenye kupotea, ni mwenye kumalizika. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na atakayebaki ni Mola wako peke yake mtukufu, kama alivyothibitisha katika aya zingine aliposema kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia, kitaondoka katika ulimwengu huu isipokuwa Allah peke yake, hakuna wa kubaki. Walidhalika, moja katika wacha Mungu Umar ibn Abdul Aziz alipokuja makaburini kuja kuwazuru ndugu zetu waliotutangulia mbele ya haki, ambapo ni sunna kwa wanaume kwenda kuzuru makaburi ili kukuza na kukumbuka, kukuza imani zao na kukumbuka akhira. Anasema ataitu alqubura fanadaituha fa aina almu'azzamu wa aina almuhtaqar tasawaw jami'an fama mukhbirun wamatu jami'an wamata alkhabar faya saili an unasin madaw ama laka fima mada mu'tabar, au kama alivyosema. Anasema nimekuja makaburini siku moja kuzuru ndugu zetu waliofariki, ndugu zetu maiti, nikawanadi nikasema, mbona makaburi haya yanashangaza? Yakwapi makaburi ya waheshimiwa na yakwapi makaburi ya wadharauliwa? Yakwapi makaburi ya wakubwa na yakwapi makaburi ya wadogo? Yote yamefanana, wote hali yao ni sawasawa, wote wamefanana. Hakuna aliyenipa jibu na hakuna aliyenipa habari ya aina yote. Kisha akasema, ewe unayependa kusoma historia na tarehe ya watu waliopita, hivi kupita kwao haiwi mazingatio kwako wewe? Ndugu zangu wapendwa watazamaji, safari hii ukumbusho wetu unalenga juu ya safari ya akhera. La mahala, hakuna jinsi, lazima safari hiyo sote mimi na wewe itatufikia. Walidhalika, katika hadithi iliyo sahihi kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil. Alipomshika bega lake akamwambia, Abdullah, ewe mja wa Allah Abdullah ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharib, na kuhusia mimi Mtume Muhammad, ishi duniani na uwepo duniani kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, au uwe mpita njia. Jihisabu siku zote duniani wewe ni mgeni. Mgeni hana makazi siku zote, atakuwepo tu masiku mawili matatu, makazi yake ya kudumu atakiwa ayaelekee siku yoyote, au uwe mpita njia. Akaongeza Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma wa ardahuma wa radiya Allahu an jami'i sahabati rasulillah, akasema idha asbahta fala tantadhir al-masaa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah. Hivyo basi ndugu zangu, ukipata bakhti ya kufikiwa na asubuhi usitarajie kama utafika jioni. Hal kadhalika ukapata bakhti ya kufikiwa na jioni usitarajie kama utafika asubuhi yake. Kwa nini? Tupate mapumziko mafupi.
لابد من فجر يحين. ومهما طال